Moja kati ya stori kubwa zilizomake headline siku ya leo ikiwemo ni ile ambayo Diamond Platnumz siku ya jana katika uzinduzi wa album ya Barnaba Boy Love Sound Difference, akiwa kama executive producer alipewa nafasi ya kuzungumza. Kati ya vitu ambavyo alizungumza ikiwemo ni ile kulalamikia au akimwelezea spika wa bunge Dr. Tulia Ackson juu ya kile ambacho wasanii wengi walikuwa wakiwekezewa hela kupitia lebo yake ya WCB Wasafi, pindi ambapo wamekuwa wakitaka kutoka basi hutumia miamvuli ya mawaziri ama viongozi wakubwa wakiingia kifua, akati akisema kuwa wasanii hao walikuwa wameshawekezewa hela nyingi sana wanatakiwa kulipa pindi ambapo wanataka kutoka. Akaeleza pia kwamba watu wengi wanataka kuwekeza katika industry ya muziki, lakini wanaogopa kile ambacho wengi wanafanyiwa, kwamba msanii akishatumika akipata hela, akiziona hela ni nyingi, basi pindi ambapo anataka kutoka anatumia viongozi au watu maarufu ambao anafahamiana nao kuweza kuondoka bila kulipa kile ambacho wamekubaliana katika mikataba. Diamond pia akatoa ya moyoni, ikiwemo pia kutamani kumsajili Aslay Isiaka kuwa katika lebo ya Wasafi, huku akiamini kuwa Aslay ana kipaji kikubwa kile ambacho watu wengi wanamtazamia. Anaamini kuwa Aslay akisiwa katika lebo ya Wasafi anaweza akawa mkubwa zaidi ya kile ambacho alivyokuwa navyo hivi sasa. Lakini pia stori nyingine ambayo ilitrend zaidi ni ile ambako Zuchu alipandishwa stejini kuperform nyimbo moja yeye na Diamond, ile nyimbo yao ya Fire. Kitu ambacho kilikuwa kimeheadline kitu kikubwa ni namna ambavyo Zuchu alikuwa akicheza, especially alikuwa amevalia nguo fupi zaidi. Barnaba ambaye alimpandisha Zuchu kuperform nyimbo hiyo, watu wengi walionekana kuenjoy, lakini kile ambacho alikuwa anakifanya especially Mama Dangote na watu wengine walikuwa pale, wengi wakiona kama kilikuwa sawa, kwa kuwa Zuchu alijiachia sana huku nguo yake ikiwa fupi zaidi. Hiko ndicho ambacho kilitokea katika show ya jana ambako Love Sound Difference ya Barnaba ilikuwa imezinduliwa pale Mlimani City. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare katika page yetu ya Fem TV uweze kupata habari zote za michezo, burudani pamoja na udaku. Hii ni Fem TV.